Guys, mambo imeweza kuchemka chemka pale JCM TV because Evangelist Bernard Gatuthu ameweza kufutwa kazi na Bishop Ben Kiengei because aliweza kuropokwa maneno fulani ambayo I'm going to say in this particular video. Watu wangu wa power, inaonekana ni kama JCM kila siku kuna mchungaji anatoka, ukienda kuongea ukweli mwingine anajitoa, ukikaakaa mwingine anajitoa. Hiyo inamaanisha something crazy is happening. Na Bishop Ben Kiengei ameweza kutoa information ambao side yake inasema hivi that wengi wenu wanga munanichukia na munaniona mimi kama ni bishop mbaya, but I stand to fight for my own God. So wakati anasema I'm standing to fight for my own God, inamaanisha ako na Mungu wake pekee na sisi tuko na Mungu wetu pekee. Or what does this mean? Because kwangu mimi naelewa tunafaa kuwa tukiomba Mungu mmoja. Either Bishop Ben Kiengei, kuna mambo ambayo unafanya ambayo inafanya wachungaji wajitoe one by one. Wacha nirudi nyuma kidogo tu. I came to learn that wale watu huanga wanafanya kazi pale JCM TV, wengi wao huanga wanakuwa underpaid, wanalipwa tu marupurupu. Hii ingine huanga wanaambiwa tunakulipa na exposure. Wacha niseme hivi, kama saa hii tuko 2026 na unalipwa na exposure, unahitaji viboko mbili. Exposure, exposure, hai, unalipwa na exposure na tuko 2026. Hiyo nao ni mbaya. You know, kaa ingekuwa ni kitambo, hiyo ingekuwa ina make sense, but saa hii exposure is not working anymore. Tumia social media platform zako vizuri, na saa hii hakuna mtu haezi kuwa famous. Wewe ukifanya kazi yako mzuri na ikuwe unique, you don't need that particular exposure. So mi huanga nashangaa hii exposure ni gani mnatafuta to these particular people you call celebrities. So kuna a lot of camera people, camera operators, kuna presenters na pia kuna ma DJs wametoka pale JCM wakicomplain, wanasema huyo bishop alikuwa anatutumia. Washirika bado hata saa hii wengine hawajai notice wanatumiwa. Kuna mtu anatokelezea anasema, oh, energy harvesting inafanyika pale JCM. This is not the right call. This is not the right ideal. Why are we still following this? You know, ni kiundu very confusing, very confusing. Unajiuliza, hey, energy harvesting na bado mko naenda kwa hiyo kanisa. You know, nasemanga church bring what we call the inner healing. But ukiingia kwa church ambayo inaku heartbreak, inakufanyia hizi mambo zote, unafaa kutoka. So Evangelist Bernard Gatuthu ameweza kuexpose yale mambo ilikuwa inafanyika pale JCM ambayo ni extortion, because washirika pale wanaendelea kuitishwa pesa ambayo hata hai make sense zaidi. Na wakati alifanya that interview with another journalist ambayo sitataja because the interview haijaachiliwa, but I have the part of the interviews. Mi niliwaambianga mimi kwa kupata information inakuanga haraka, faster faster than anyone else. Mimi naingia tu hivi social media, dakika 2 mshanipatia information. Ingine hata huanga najiuliza, guy, hii nafaa kuweka kwa social media ama ichill kwanza, itulie kwanza? That is the thing. Now Evangelist Dan Gatuthu ameweza kusema kuna extortion ya watu washirika kuitishwa pesa wakiambiwa ni ya membership, wakiambiwa sijui ni ya kulipa ile Ikobe ya Guy. Ikobe ya Guy is the road store. Road store ni mahali ambao huanga wanapatia na unga, but chenye Kiengei hajawaambia, unga ambayo inakuanga pale JCM si mtu huanga ananunua, ni unga ambao huanga wanapatiwa na kampuni yenye huanga wana advertise, na hiyo kampuni huanga inawapatia zile unga. Wacha niwaambie venye huanga ina happen. Hapa ndipo mnahitaji explanation kiasi. So unaona hizi maduka kubwa kubwa, supermarket, malls na nini, zinakuanga na a very big agreement na kampuni za unga that sisi tutakusupplyia unga, but unga hatutakubali iexpire Unga tukiona inaenda kuexpire, because saa zingine maybe customer wana fail kuendea unga kwa hii supermarket, wanaendea kwa ile ingine. So wanakuanga na that agreement. Unga ikikosa kuisha alafu imekaribia kuexpire, which is sometimes possible because wamedeliver unga nyingi na hii unga ina advertisiwa, na kuna mtu alisemanga ukiona kitu ina advertisiwa sana, jua hiyo kitu sio poa. Kama masoda. Ukiona kitu ina advertisiwa sana, we jua hiyo kitu sio poa, because walisema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Sa hapo kwa kujitembeza, kinajitembeza kikiji advertise, but kila kizuri, kila mtu anajua pineapple ni nzuri, kila mtu anajua watermelon ni nzuri, so haijawahi hitaji advertisement. Lakini hizi product, kuna hii unga imetokelezea uka ai, unga ha? So venye kampuni za unga zinakuanga zikicommunicate, so unga zikikaribia kuexpire, mi nitakuja ni kuexchangeie. And the same thing happens to other products. Sitaki kushinda nikitaja hizo products because sasa mutakufa moyo kununua hizo product kwa duka na venye huanga zina kuwa repackaged. So ama hii side huanga inasema, ah, badala ya hii unga iende to waste, wacha tutoe hiyo unga alafu tupatiane kama nini, tunaiuza kwa bei iko chini kabisa, ama ingine tuna donate. So Kiengei, because anawafanyia kazi, alimake a deal na hiyo kampuni, badala ya hii unga kwenda to waste, wacha nipee washirika wangu. But washirika wanaitishwa pesa ya unga, 200 ya unga. Nikikupatia unga leo because hukua, next time leta 200 ili ureplace ile unga ulichukua. Hakuna mshirika wa JCM atalala njaa. It's a good thing when you look at it, but the more you look into it, ndio unajiuliza, haya, unga wanapatiwa free, alafu wewe unalipa hii unga because unakuwa manipulated, deep manipulation. Oh, that the God is going to repay all your debts and do these particular things. Inakaa kiundo fantabulous, inakaa kiundo interesting, but the deeper you look, the deeper you see. Wakati Bernard Gatuthu aliweza kuexpose hiyo information, akasema kwanza mnaendelea kuitishwa pesa ya membership, kadi ya JCM ili uaccess hii unga, inaleta kauzembe fulani which is a backward mentality. Ningewafunza venye kuli happen pale America, but hiyo mambo ya America nitawafunza kitu ingine because kuna senator moja, ama tuache hii story munaihitaji. Kuna senator mmoja pale US ambaye aliweza kutembelea rafiki yake. Rafiki yake alikuwa na watoto, na watoto, wazazi wa hawa watoto walikuwa Democrats, ile side ya Obama, but hii side ingine ilikuwa ya Republican, akina Matrump na manini hizo mavitu. So akatoto kakaulizwa na huyu senator, "When you grow up, what would you want to do for the society?" Akatoto kakamwambia, "Oh, mimi ninataka pesa mingi na hiyo pesa nikipata pesa nyingi nitaenda kusaidia wale watu hawananga chakula kwa barabara, wale maskini, wale watu hawajiezi, wakongwe na watu wazuri." Ule senator akasema, "That's beautiful. Hiyo akili sijaiona akili na mtu ambaye amejitolea." But huyu mtoto alikuwa anakaa very innocent. Huyu senator akamwambia, "Hey, what if nikupatie 50,000 US dollars uende kwangu umwagilie maua maji, utoatoe kwekwe hapo kwa maua, afu nitakupatia 50,000 US uende kwa store sasa ununue chakula, uende usaidie hawa Wenye hawana chakula ukiwajengea manyumba. You are so surprised that huyu mtoto alikaa hivi kidogo akafikiria, akaambia the senator, "How about hawa watu waende wafanye kazi, wapate hiyo pesa, wajifanyie hizo mavitu wao wenyewe?" Yaani mtoto alitumia logic, haka kasichana kalitumia logic na ni katoto, na senator akakaambia, "Welcome to the Republican Party, because that is how the Republican minds think." Watu wangu, information ni tough. Maybe imewafunza kakitu. Unafaa urelate hiyo story na story ya Ben Kiengei. Itakumakia sense somehow, yeah, lakini itakasirisha wengi. E, ukahaha unakasirikia nani? Why are you kasirikaring? Because nimetaja maukweli. Inakaa imefinya pale kwa oesophagus. Oesophagus sahi hata haifunction because of that information. Ningeongelea mambo ya energy harvesting but naona time hatuna. Hii episode tuta continue on Sunday nikiwaambia, na nitakuja sasa na video evidence ya Gatuthu akiexpose energy harvesting in JCM. See you around.